Kwamba yeye yule kijana pale alipita njia, maana hakuwepo mtu yoyote ambaye tulimsuspect kufanya hivyo. Na wao baada ya kupiga walipiga bastola wakawaua Watanzania watano pale, lakini sisi tukaja tukakuta ndo wameshaua sasa na wao wameondoka. Kwa hiyo kile kitendo mimi kilinishtua sana moyo wangu, nikaona hapana, mimi na mimi inaweza ikaja kutokea, maana kundi letu sisi liko sio mbali. Si unajua mnalala ile hapa watano pale watano.
Eh.
Kwa hiyo yani kundi lile la kwanza lile watu walivyokuja wakajua yule mhalifu amejificha pale na yeye amejichanganya na wale watu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Wazulu si wajua nao akili zao.
Mm. Mm.
Wazulu hujua akili zao, Babu Sefu, akili zao sio mbaya, sio nzuri, eti sio mbaya, sio nzuri, kwa sababu wao wakija na bunduki waga wanafyatua tu ovyo ovyo.
Mm.
Kwa mfano kama mimi na siku moja vile vile nilikuwa nimekaa gadeni, jamaa kaja akashika briefcase, kashika ile briefcase kama hivi.
Mm.
Yaani no, sio briefcase, lile file case lile la kuwekea makaratasi makaratasi ile.
Mm.
Jamaa kaja, alivyokuja pale ananiambia hauna kiberiti, nikamwambia mimi sina kiberiti. Ananiomba kiberiti, lakini wakati huo tunapiga story, jamaa kaja pale akawaile, si wajua Wazulu wakiwaga na bunduki wanatamba, akatufungulia lile faili case akatuonyesha na bunduki pale, yani kama alikuwa anatuonyesha kwamba yeye ni mtu wa aina gani, lakini sisi tukabaki na kushangaa, akaondoka. Sasa maisha yale mimi yakawa yananitisha kwa sababu bunduki kila siku. South Africa ujue mauaji yanatekelezwa kila siku. Yaani ina maana watu wanauliwa. Yaani hata kama mtu mwingine ujue kwa South Africa watu wanakuwa wanatembea na bunduki, afu bunduki wanaangalia mtu yoyote. Wakikuona kama foreigner, mtu mgeni, yani wewe unapigwa kwanza bunduki kabla hawajajua una shilingi ngapi. Kwa mfano kama kuna siku moja walimuua mtu ambaye huyo mtu baada ya kumsachi walimkuta na sigara tu mfukoni, hana hata shilingi 100, wakachukua sigara wakaondoka, lakini mtu ameshamuua. Hiyo siku hiyo imetokea kwa Zulu Natali kule kule. Kwa hiyo mifano ile ilinifanya mimi nishtuke haraka sana, nikaona hapana. Mji kama Debeni, mji ambao unatekeleza sana mauaji. Kwa hiyo mimi kitendo kile kilinitisha na kilinisababishia nifikirie tena nikapande meli niangalie maisha yangu mengine ambayo niwe mbali na South Africa. Kwa hiyo pale mimi nilichofanya kwamba nilienda sehemu moja ambayo kwa kule Debeni, kwa mtu ambaye amekaa Debeni, kulikuwa na sehemu inaitwa Madeni Wafu. Kwa hiyo pale Madeni Wafu ina maana kuna meli kubwa zinakuja, ina maana zinapakia sukari ile, sukari chafu ile.
Mm.
Ile sukari chafu ile sukari ile, sio sukari guru.
Kalegulu. Eh.
Sukari ambayo yani sukari, kuna sukari ambayo safi, lakini kuna sukari ambayo chafu wenyewe huwa wanaona haina matumizi kwa binadamu.
Mm.
Au itakuwa na matumizi ya binadamu lakini sivyo kama ile sukari ambayo pure super.
Mm.
Kwa hiyo kuna kuwaga na sukari chafu ambayo ukifuatilia maelezo yake ni kwamba inasafirishwa kwenda nchi za nje, ambapo tulivyouliza kiundani zaidi wenyewe wakatuelezea kwamba ile sukari huwa wanaenda kuitengenezea pombe kali. Sasa kutokana na maelezo tu ambayo tulikuwa tunapewa. Lakini hapo hapo vile vile kuna sehemu, kuna besi ambayo wanapakia mchanga wa chuma. Mchanga wa chuma unajua maana yake? Mchanga wa chuma maana yake yani kuna vile vipisi vile vidogodogo vile vya chuma ambavyo yani labda kuna sehemu walikuwa wanakata chuma, kwa hiyo vile vipisi vile vinavyobaki vinakuwaga vingi, yani hadi kiasi kwamba unakuwa kama mlima fulani. Ule unaitwa mchanga wa chuma. Meli nayo inatokaga overseas inakuja kuchukua mchanga wa chuma. Kwa hiyo pale besi siku hiyo mimi wakati naingia, kweli mimi nilivyoenda pale besi nilikuta meli ikiwa iko silencer. Ina maana silencer iko kimya, hamna mtu anayefanya kazi wala hamna mtu anayepakia. Na kwa vile na mimi nilikuwa nimeshachanganyikiwa na maisha ya kwa Debeni, nikaona hapana, na mimi labda siku itakuja kunitokea hivi kwamba mimi naweza nikatokewa, ikatokea kama ilivyomtokea jamaa, alipigwa na risasi, lakini walivyomsachi wakamkuta mfukoni ana sigara. Kitendo kile kiliniogopesha sana katika maisha yangu. Ilibidi mimi nikajipakie tu kwenye meli, ilibidi niende nikajipakie, na nilivyoenda kujipakia kwenye meli nilikaa siku ngapi? Siku tatu.
Eh.
Nilivyokaa siku tatu mule kwenye meli, tena nilipanda meli na jamaa mmoja anatokea Ilala.
Mm.
Huyo jamaa anayetokea Ilala anaitwa Ndota, anatokea Ilala anaitwa Ndota. Ni mtu mmoja ambaye ni mpole sana, mtaratibu.
Mm.
Basi nilipanda naye meli ule Ndota, nilipopanda naye meli tulikaa siku ya kwanza, tukakaa siku ya pili, tukakaa siku ya tatu. Sasa tulivyokaa siku ya tatu mimi na ule Ndota, wakati huo huo Tulikuwa hatuna glucose, hatuna maji, hatuna saa. Na ukiangalia siku tatu tumeshakaa, alafu tunaona meli haiondoki. Sasa Ndota akaniuliza, akaniambia Steven Seagal, ikiwa tumekaa chimbo siku tatu na hapa ili tupate besi, itakuwa besi la Cape Town ambayo huwa tunatumia kutoka KwaZulu Natal mpaka Cape Town, huwa tunatumia siku 4, na hizi siku tatu si itakuwa siku 7, na aidha meli ingie Cape Town. Je, ikinyooka? Ndota akanipa mawazo, akaniambia hii meli hata ikinyooka ikielekea South America, sisi tutaenda kuchimbuliwa tukiwa tumetoka nje ya Cape Town kwa muda wa siku 2, ambapo muda wa siku 2 ukichimbuliwa kama meli imetokea Cape Town pale, ina maana wanachofanya pale wanaita helikopta. Helikopta inatoka katika helikopta zile za uokoaji zile, wanaita wao, wanakuja nayo hadi juu sawa meli ilipokuwepo, wanakuchukua wanakurudisha kule. Kwa hiyo Ndota akanishauri kwamba sisi tutakuja tutachukuliwa na helikopta, bora tushuke kwenye meli. Na sasa tumeshuka. Tulivyoshuka wale wazungu wa kwenye meli vile vile walikopo hawana habari yoyote. Kwa hiyo kama hawana habari yoyote, mimi na Ndota tunaelekea zetu wapi? Bichi hiyo. Wakati huo tumelegea vibaya sana, maana tumekaa siku tatu, no water no food. Kwa hiyo siku tatu tumekaa na njaa. Sasa wakati tunaondoka, wakati huo tunaenda bichi, tulipofika pale bichi tukakuta watu wana donation. Donation ina maana sisi kwa sababu tulipanda meli hatuna kitu, lakini tulivyojielezea kwamba jamani, tulikuwa kwenye meli aina fulani. Watanzania kusema kweli wana ushirikiano, pamoja na kwa wakati mwingine uwaga wanabadilikana na kuuana, lakini kwenye vitendo vidogodogo kama hasa ukiangalia hususan mabaharia. Mabaharia uwaga wanazingatiana, waweze wakakuona mwenzao na njaa pale uko hoi unataka kufa, alafu wakakuacha. Ina maana pale sisi tulikaribishwa, na wakati huo tumekaribishwa tulikuta bahati nzuri chungu jikoni cha kupikwa dongo
Tokota.
kinatokota. Kwa hiyo sisi pale kabidi tukavua maovaroli, mimi na Ndota tukakaa. Tulivyokaa sasa tumevua maovaroli tunawahadisia watu. Huku nyuma si tunasikia ile meli inapiga bunda afya.
Oh.
Bwe, yani hapo ikipiga bunda hilo inamaanisha kwamba ndio inaenda zake baharini.
Eh. Baharini imeondoka.
Basi dai bwana, mabaharia wote walisikitika ile kishenzi, wakasema da, jamani nyinyi, jamani nyinyi, au mmekutana na anuksi ya mbwa nyinyi, mbona meli mmekaa siku tatu, angalia leo mwenzenu mnatoka tu meli inaenda zake baharini.
Da.
Meli imeondoka zake baharini, sika wametuacha pale. Nilisikitika sana, lakini dakika za mwisho angalia kilichokuja kunitokea. Mwenyezi Mungu alikuwa akupanga ile safari iwe vile.
Eh. Mm.
Dakika za mwisho wakati huo sasa maisha ya kibichibichi na ukijumlisha na maisha yale ya kule na spidi, sasa nywele zangu zikawa kubwa.
Eh. Eh.
Lakini nywele zangu zilivyokuwa kubwa, kuna sehemu nikamwambia rafiki yangu nipeleke ukaninyoe hizi nywele. Yaani ina maana ile kunyoana kwa mkono ile, tunajua ile kibichi boy ile.
Mm.
Kwa hiyo mimi kuna mshikaji mmoja akanipeleka sehemu moja pale pale KwaZulu Natal. Kuna gadeni moja inaitwa Albert Park.
Mm.
Pale katika ile gadeni Albert Park, ukweli wakati ule ulikuwa muda wa kila mtu kwenda kutafuta riziki.
Mm.
Lakini kutokana na rafiki yangu na yeye aliona kweli Steven Seagal sio vizuri kuwa na nywele kubwa, ngoja nikunyoe ili uwe uonekane kwamba kama handsome boy, yani nionekane niwe smart, yani sio handsome boy, smart yani.
Mm. Eh, we smart yani. Eh.
Kweli ikabidi sasa wakati ananinyoa yule mshikaji, aya, ananinyoa, ameninyoa upande wa huku, upande bado upande mwingine, mara he tunasikia kigari kiko nyuma yetu.
Eh.
Kile kigari cha nyuma yetu, kumbe ndani kuna mzee mmoja kule KwaZulu Natal anaitwa Tony.
Eh.
Yaani huyu Tony huyu historia yake, yani anawajua Watanzania vizuri sana.
Eh.
Alafu akikukuta tu yule Tony, yani hata umlilie kwa machozi, hawezi akakuacha, lazima akukamate. Huyu Tony mwenyewe historia yake, kipindi kile waziri wa mambo ya nje alikopo marehemu Agostino Lyatonga Mrema. Unakumbuka alikujaga na ndege, afu alipokuja na ndege, ile ndege ilipofika hapo airport, wale watu walokuja nao, yeye alikuja na ndege kutoka South Africa, lakini ile ndege walikuwa hawajatoa information kwamba wanakuja na Mastoloway. Kwa hiyo ina maana kipindi kile yani alipofika hapa na ndege yule Tony, wale Mastoloway walikimbia airport. Sasa walipokimbia airport, kwa mustakabali wa habari kwamba yani watu polisi walienda wakamkamata Tony.
Mm.
Walivyomkamata Tony wakampeleka jela. Tony kakaa sana Keko.
Eh.
Kakaa sana Keko jela kwa sababu watu wamemfungulia kesi kwamba umekuja na watu ambao sisi hatuwafahamu.
Inawezekana wakawa wao ni matolisti labda wamekuja kulipua hapa au labda wamekuja na mabomu. Kwa hiyo wakamchukulia hatua za kisheria, wakamweka Keko Tony. Alikaa sana Keko ujue Tony.
Aha.
Mzungu. Kwa maana hiyo na yeye alivyotoka Keko, hasira zake akawa kapewa kitengo kule kwamba kapandishwa cheo, yani yeye ndo awe anatafuta sana wale watu ambao wanaishi nchi ya South Africa bila kibali. Ina maana Tony siku hiyo bwana, mimi wakati nanyolewa jamaa anataka kunimalizia, nashangaa mwanangu Tony kashuka na gari lake, ananiulizia mimi kwanza. Oya, where is your permit? Alafu mimi nikiangalia permit sina. Permit nilivyokuwa sina, Tony kwenye kigari akaniambia ingia kwenye gari. Wakati huo ana mkwaju ujue.
Ah. Mguu wa kuku yani.
Kashika hivi, mguu wa kuku kaushika hivi kwamba ile ukitaka kukimbia tu anachomoa na kuvunja miguu.
Ah, chomoa.
Sasa kwa maana hiyo mimi pale nikaona haina haja ya kukimbia. Mimi nimeshang'oka hapa Steven Seagal, sina ujanja.
Aha.
Ilibidi nisalende kweli, nikaingia ndani ya gari. Yule mwenzangu naye vile vile hana pamenti, na yeye akaingia ndani ya gari. Tony akatudrive akatupeleka sehemu moja ambayo yani ile sehemu inaitwa Ostivili.
Oh, Steven.
Ostivili hiyo ni jela ipo kwa Zulu Natali.
Aha, da, mwanangu na bahati mbaya.
Sana mimi yani kwa South Africa nimekaa miaka mingi, lakini miaka yote nikiangalia nimetumikia jela.
Umetumikia jela ni.
Yani kusema kweli absolute nisiongope, nimekaa miaka mingi jela. Yani nilikuwa jela kama mteja wa jela. Yani nilikuwa kila nikienda hii jela kwa Zulu Natali nilivyoingia, ukweli mule ndani jela mule tuliingia watu ambao tulikuwa watu kwanza pale alipotukamata Tony alitupitisha sehemu moja kituo cha polisi, kwa hiyo akawakuta na Watanzania wengine.
Eh. Mm.
Ila pale alipotukamata tulikuwa mimi na jamaa wawili, anayeninyoa na mimi. Lakini alipotupitisha kituo cha polisi, ina maana akachange kutoka kwenye gari ndogo akatupakia kwenye pickup, ambayo hiyo pickup ndio ilitupeleka Stivili kule jela ile kubwa kwa Zulu Natali. Kwa hiyo tulipofika kwenye ile jela, kwanza cha kwanza tulipoingia mule jela, okay, tulikuwa wapole kwa sababu sisi ni wageni. Lakini ule ugeni wetu nao wenyeji nao walikuwa wanazidi kuchukua nafasi za kutufanya sisi kama sisi hatustahili kuwa mule, na sisi hatustahili kuwa mule, ila isipokuwa kutokana na sheria tumeenda kinyume na sheria. Kwa hiyo sisi wote, ina maana yeye wale watu wa Tanzania wenzetu tuliwakuta mule, na sisi wote tumevunja sheria, tumeenda kinyume na sheria. Kwa hiyo inastahili tukae mule. Sasa kwa kweli sisi kwa sababu ni wageni, alafu ukiangalia sisi kesi yetu ilikopo kesi ya uhamiaji. Kwa hiyo wale wenyeji tuliwakuta mule mule kuna watu ambao kwa sasa hivi, kwa sababu huyo mtu nikimtaja jina lake hapa kwenye mtandao kila mtu atakuwa anamjua, na mtu ordinary.
Mm. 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 Mm.
Labda nitakutajia wewe jina lake private.
Eh, usimtaje kwa hapa.
Nisimtaje.
Eh.
Kwa hiyo huyo mtu bwana mule ndani alikuwa na vitendo vya uonevu, vitendo vya ubabiloni, alafu alikuwa anapenda sana kututukana sisi kwa sababu sisi anatuangalia kwamba muda wote tunaweza tukaiacha ile jela tukaondoka. Yeye alikuwa na kesi yake ilikuwa kubwa sana.
Mm.
Lakini sasa hapo sasa kilichotokea hapo, yule jamaa bwana siku hiyo bwana tulikuwa tunabishana katika ubishani wa kwenye TV.
Mm. Mm.
Lakini katika ubishani wa kwenye TV yule jamaa bwana, kusema kweli, yani mimi nilimpa sana heshima zake, lakini tatizo lake lilikuja sehemu moja tu.
Mm. Mm.
Yeye alikuwa huwa kwenye vipindi vile vya TV akitaka kufuatilia kipindi, sisi hata kama kile kipindi hatukitaki, sisi huwa tunaenda naye pamoja.
Mm.
Lakini sasa kipindi hicho kishafuatilia vipindi vyake vimeisha, na yeye ameamua kwenda kupumzika, ina maana ameresti kwamba hayuko bize tena na TV, yani hayupo bize na TV.
Mm.
Sasa sisi sasa tulikuwa mimi ndo niloenda kunyanyuka nikaenda kubadilisha ile TV.
Mm.
Lakini nilipoenda kubadilisha TV, jamaa alinyanyuka, alianza kunitukana, kanitukana, we sijui wewe una kesi ya uhamiaji afu kanitukana matusi ya kwa mamangu. Sasa mimi nikaona hapana, kwa nini unitukane? Jamaa sasa akawa anataka palingi na mimi nikamwambia bwana okay, kama unataka palingi tudondoke palingi mtu mbili, kwa sababu mimi nikaona nimechoka sasa. Watu wote nilioingia nao mule ndani walikuwa wanaogopa, wanaona da, huyu Siga huyu anachokoza.
Mm.
Lakini kweli mimi nilisimama mimi kama mimi, kwa sababu na mimi nilikuwa na hasira na naona kila kitu kinakuwa ile kinarudi nyuma badala ya kwenda mbele.
Vaga vaga yani.
Vagala vagala. Ilibidi jamani nikapigana naye, lakini katika kupigana naye Mwenyezi Mungu alhamdulillah mimi nilimshinda. Ilibidi nimemtia vitasa, kumtia vitasa jamaa kaumuka, lakini wakati huo huo maofisa wa magereza walikuja kuuliza, Nini sababu hadi sisi tunapigana? Na mimi nilivyoelezea na wale ambao nilokamatwa nao, ina maana na wao walikuwa upande wangu, na ukweli ilionekana hata wale wenyeji wenyewe walikopo na yule jamaa waliona kwamba jamaa alikuwa amezidi. Kwa hiyo mimi nilipewa pointi kubwa, nikahamishwa, nikapelekwa kwenye selo nyingine. Kwenye ile selo nyingine pale kwa Zulu Natali tulikaa, lakini wakati huo sasa mabaharia unajua wanakuwaga na plani A alafu na plani B.
Kwa hiyo nywele zako kipindi kile umenyoa hivyo nusu pale nusu huku nusu
Nilinyoa hivyo hivyo nusu huku nusu huku. Yaani ina maana nilivyoingia mule jela mule. Nilivyoingia jela watu wote walikuwa kwanza wanacheka nilivyoingia mule. Sema nilivyoingia jela. Watu walikuwa wananishangaa, wananiangalia wanasema, nusu pala huku nusu zime watu wote walikuwa wanashangaa, hii staili gani?
Kwa sababu nusu umepigwa pala nusu.
Na mimi nikiangalia ndio imeshakuwa sasa sema basi kwa maana hiyo yani jamaa mimi nilivyohamishwa mule imekwenda mwisho wa siku, kwa sababu sisi kesi ya uhamiaji uwaga hatukai sana jela.
Tuendelee.
Kwa hiyo tulikaa kwa muda wa kama wiki mbili hivi. Lakini hata hivyo tulichoka, si unajua jela ni jela bwana. Alafu jela zao mimi nilichogundua jela za South Africa zina system tofauti. Hata kwa upande wa chakula yani kinakuwa tofauti, sio kama hizi jela zetu za huku Tanzania. Yani kwenye jela zetu ukiangalia vyakula vyao pamoja na kwa sijakaa jela ya Kitanzania, lakini jela za overseas kila jela ukiangalia yani chakula chao kinakuwa tofauti. Hasa kule walikuwa wanapika chakula fulani kinaitwa uputu.
Upuzu.
Uputu, yani uputu ule unga ule unakuwa unachemshwa, unatiwa maji afu unawekwa na maziwa. Lakini hapo hapo wewe unapewa na maharage pembeni. Kwa hiyo wewe kama unga umechemshwa tu ndio kama ugali, lakini hawajasonga ugali.
Kwa hiyo nataka kuniambia South Africa umekaa sana jela, lakini Tanzania jela hujafungwa.
Tanzania sijawahi kufungwa jela hata siku moja, sijawahi kwenda jela hata siku moja, sijawahi kwenda Keko, sijawahi kwenda Segerea, sijawahi kukaa jela yoyote kwa hapa Tanzania. Hata kwa South Africa ni jela, yani mimi nimekuwa yani kama ndo baba wa jela.
Lakini kwa South Africa member.
Kwa sababu yani hadi ile nakuja kuhadisia hadi wale wanakuja kunipa namba kutokana na jela. Kwa sababu usipoenda jela ile
Sasa hiyo tunaita mjela jela ni.
mjela jela. Kwa hiyo mimi ni kwa mjela jela, lakini sio kitu kwamba ile kwamba nakiona kwamba kina manufaa kina faida, lakini kutokana na yale maisha kama nilivyokuhadisia kipindi kile nilikuwa natumia madawa kulevya. Kwa hiyo ina maana yale madawa kulevya yalikuwa yananiendesha mimi kiasi kwamba nilikuwa sijifikirii madhara ya vitu ninavyovifanya, ila isipokuwa tu Mwenyezi Mungu naye alikuwa ananisimamia, ananiongoza. Lakini ukweli maisha yangu nikiangalia kama hii mara mwisho nilokaa miaka 10, hii miaka 10 naweza nikahesabu labda miaka nilokaa nje uraiani labda nimekaa miaka 3. Miaka yote 7 ina maana nimeishia jela tu. Kwa maana hiyo pale mimi nikiangalia ni hasara, yani juu ya hasara.
Kwa hiyo sasa pale ulipowekwa upande wa pili kule na mkaambiwa nyinyi mnataka mutolewe, ilikuwaje?
Kweli pale tulivyoambiwa sisi tunatolewa, ukweli ilikuwa jioni njema. Siku hiyo alikuja ofisa wa magereza akasema migration, migration ndio huwa wanaitaga hivyo. Immigration, immigration ina maana immigration yani ni wahamiaji.
Wahamiaji yani.
Kwa maana hiyo wahamiaji wote pale tukakusanywa tukaenda tukawekwa kwenye chumba kimoja ambacho ni selo moja. Lakini wakati huo huo tuliwekwa kwenye selo moja, mabaharia wakawa wanadiscuss kwamba bwana, hapa sisi inabidi tutumie tricks yoyote ili mradi sisi tusifike katika ile kempu ya Pollsmoor. Na wakati huo huo na mimi Steven Seagal nilikopo mstari wa mbele, kwa sababu kwanza tulikuwa tunawaza, unajua ukishatoka jela au South Africa ukikamatwa, hata sio jela, ukiwa uraiani utakapokamatwa wewe, hata ukikamatwa na viatu tofauti, ina maana utarudishwa hivyo hivyo na viatu tofauti. Na pale sisi tunapotoka jela, ina maana pale hamna kitu chochote tukachopewa.
Kwa hiyo jela pale mlikaa muda gani pale?
Pale jela tulikaa mwezi mmoja tuseme, kasoro labda siku 3 au 4 ifike mwezi. Ina maana kwenye siku 26 au 27 kitu kama hicho.
Kwa hiyo baada ya kushaitwa pale watu wa migration.
Watu wa migration pale walivyotuita tukaweka fingerprint zetu na yule Mr. Tony alikuwepo, ila sema kikubwa walikuja na gari moja ya kuwabebea watu ambao yani wapo nchini pale bila kibali. Ina maana walikuja na pickup moja ambayo nyuma imetengenezwa mfumo wa gari ya kuzuia mhalifu labda akimbia, yani gari ya kuwachukulia wahalifu, lakini ni ya maafisa wahamiaji. Lakini wakati huo huo sasa na sisi tulikopo tumesha plani tufanye nini ili tujitoe katika
Ile gari.
Katika lile gari. Wakati huo kuna rafiki zangu ambao sitaki kuwataja kwenye mitandao, lakini walikuwa wao wenyewe wanajiamini na michezo hiyo walishaifanya sana. Yani mimi hapo kwa mimi ndo ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo nilikuwa na staajabu hapo na shangaa naona itakuwaje.
Mm.
Bwana kweli walituingiza kwenye ile gari, kwenye ile pick up.
Mm.
Lakini walivyotuingiza kwenye ile pick up sasa, walivyotuingiza kwenye ile pick up tukaondoka na ile gari, kuna sehemu sasa kukawa kama kuna mpunguzo mwendo gari, yani ina maana haiendi kasi.
Mm. Mm. Mm.
Wakati huo huo mabaharia walikuwa wameshapanga tunachofanya. Tony yeye alikuwa na gari yake ndogo iko mbele.
Mm.
Kwa hiyo huku walikuwa mausawamiaji wawili tu wako mbele wanaendesha, si tuko nyuma. Wao hawajui kinachoendelea. Kwa hiyo kuna baharia mmoja huyo ambaye sitaki kumtaja jina lake, alichofanya yeye mimi siku hiyo nilishangaa.
Naifanyaje?
Alipiga mlango ule na mguu, ule mlango wa gari ule.
Mm.
Alipopiga ule mlango na wa gari kwa mguu, ule mlango ukafunguka. Wakati huo gari ilikuwa inaenda kwenye movement ile ndogo, move ile na move kidogo ile.
Mm.
Naishi pale kulikopo kama sio kulikopo sehemu ambayo hairuhusiwi gari kwenda kwa spidi kubwa, kitu kama hicho. Maana matuta yalikopo hamna.
Mm.
Kwa hiyo sisi pale ilibidi turuke sasa. Wakati tuvoruka kila mtu alitawanyika, lakini wakati huo huo jamaa alipopiga geti ile gari, mlango ulivyofunguka wakati huo sasa maofisa huku nao wakawa wameshashtuka kwamba hawa jamaa watakuwa wamevunja. Kwa hiyo wakaeka gari kushoto wakashuka, ila kuna watu ambao walishindwa wao kujitetea. Kwa hiyo watu walikuwa wengine wamebaki, ila na mimi Steven Seagal nilikuwa mmoja wapo. Si wajua baba na mimi ile nakuaga ile kimbelembele sana.
Mm.
Kwa hiyo mimi pale nikawa na mimi nimesurvive, nimetoka. Lakini katika kutoka kwangu kuna mji ambao nilienda lakini sijakaa hata dakika moja. Treni ilikopo hapo hapo maeneo hayo, lakini ilikopo bado haijapita kwa wakati huo.
Mm.
Kwa maana hiyo mimi pale ikabidi nilipotoka katika ule mji ule nikapanda treni tena nikarudi Johannesburg.
Mm. Mm.
Nilivyorudi Johannesburg nimekaa nikaenda kwa mabaharia.
Mm.
Mabaharia kwa vile wananijua, unajua Johannesburg mimi nikifika watu wengi wanajuaga huyu jamaa huyu sio mkaaji wa Johannesburg, huyu ni mkaaji wa Cape Town.
Mm.
Kwa hiyo kila baharia nikienda kwanza uaga kwanza wao wananijua huyu ni Steven Seagal, yani akai maeneo haya hata siku moja. Kwa hiyo kuna wanangu wengine kutoka Tanga, kutoka Dar es Salaam, kutoka si wajua kuna mabaharia wale wanaamini tu kwamba huyu baharia afu speedboat, wenyewe wananiitaga huyu speedboat. Yaani kwa maana hiyo wanajua mimi nikifika sehemu za bichi mimi mpita njia.
Yaani mpita njia tu yani.
Kwa hiyo yani uaga naenda mimi nawachangisha na mimi nawaelezea, nawaambia jamani, mimi sitaki niwe mzigo, sitaki kufanya kazi kwa Wanigeria wala sitaki kufanya kazi kwa Watanzania.
Mm. Mm.
Mimi ninachotaka nirudi zangu bichi, kwa sababu mimi siwezi nikakaa pwani.
We mbichi bichi yani.
Mimi mbichi bichi. Yaani mimi maisha yangu kibichi bichi kusema kweli. Yaani nimekulia maisha ya kibichi. Kwa sababu mimi tokea naondoka hapa, kama unakumbuka nilivyohadisia, yaani kwa Johannesburg nilikaa mwaka mmoja tu, lakini mimi bichi nilivyoenda nikapanda meli. Kwa maana hiyo mimi bichi naipenda kutokana na bichi mimi inanipa matumaini kwamba one day yes, hata kama mule kwenye meli, hata hiyo wakati tukiwa tukitolewa, wazungu wanatuambia don't lose hope, try again. Huwaga wanatuambia hivyo. Yaani wanamaanisha kwa Kiswahili usikate tamaa, jaribu tena. Ina maana wanajua kwamba kuna fursa huwaga inatokea. Na kuna watu kweli wamefanikiwa alhamdulillah, wamepanda meli mpaka sasa hivi na meli yao moja tu. Lakini mimi angalia Steven Seagal nilivyokuwa sina bahati. Ina maana napandaga meli hii, meli nilipanda mara tatu. Safari nimeenda South Africa mara tatu, na hii meli nilopanda kwa Zulu Natal ilikuwa mara tatu, ambayo ndio ilikuwa meli yangu ya mwisho kuipanda katika maisha yangu. Sasa hapo sasa nikarudi tena Cape Town. Kwa maana hiyo nilivyorudi Cape Town tu mazingira pale.